Simba dhidi ya Ihefu robo fainali Azam Sports Federation Cup. Ni vita ya rekodi dhidi ya kisasi. Baada ya kuwa na wiki mbili ndefu za mapumziko ya mashindano ya kimataifa, hatimaye rasmi vita ya mashindano ya ndani imerejea kwa ratiba kali ya michezo ya robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, ambapo tayari robo fainali mbili zimepigwa Jumapili, Singida Big Stars wakitangulia nusu fainali baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 4-1 kabla ya Azam nao kukata tiketi ya nusu fainali kwa ushindi wa mabao 2-0 mbele ya Mtibwa Sugar kwenye nusu fainali ya pili iliyopigwa Jumatatu. Zimebaki tiketi mbili za nusu fainali ambapo leo Ijumaa Simba watashuka kwenye uwanja wa Uhuru kuikaribisha Ihefu kutokea jijini Mbeya, na hapa Sport Extra inakuletea dondoo muhimu kuhusu mchezo huo. Ni vita ya kisasi dhidi ya rekodi. Achana na tiketi ya nusu fainali iliyobeba thamani ya mchezo huu, lakini kiuhalisia mchezo huu una maana kubwa kwa timu zote mbili, ambapo kwa Simba wanaenda kusaka mwendelezo wa rekodi, huku wapinzani wao Ihefu wakisaka kisasi. Rekodi kivipi? Simba na Ihefu katika mashindano rasmi zimekutana mara tatu, ambapo Simba amefanikiwa kushinda michezo yote, hivyo leo anasaka ushindi wao wa 4 kwa Ihefu, huku Ihefu wao wakitaka kulipa kisasi na kumaliza uteja mbele ya Simba. Matokeo yao kwenye michezo iliyopita ni Septemba 6, 2020, Simba ilibuka ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Ihefu. Disemba 30, 2020, Simba ikaibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Ihefu, na Novemba 12, 2022, Simba ikaibuka ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Ihefu. Ihefu kiboko ya wakubwa msimu huu. Mchezo huu unasubiriwa kwa hamu kubwa kwa kuwa Ihefu wameonekana kuwa na ubora mkubwa katika siku za hivi karibuni, wakiwa hawajapoteza mchezo wowote kati ya michezo yao mitano iliyopita ya ligi kuu bara, wakishinda mechi 4 na kutoa sare mchezo mmoja. Lakini jambo linaloongeza ladha ya mchezo ni matokeo ya Ihefu mbele ya timu kubwa. Ikumbukwe Ihefu ndiyo timu pekee ambayo imefanikiwa kuifunga Yanga kwenye ligi kuu bara msimu huu, huku pia akifanikiwa kuifunga Azam. Je, ni zamu ya Simba? Tusubiri tuone. Simba na rekodi ya nusu fainali. Kwa misimu mitatu iliyopita Simba imekuwa na 100% ya kucheza hatua nusu fainali ya mashindano haya, wakifika fainali mara mbili na kushinda ubingwa kabla ya msimu uliopita kuvuliwa na Yanga kwenye hatua nusu fainali kwa kipigo cha bao 1-0 kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Simba wataingia kwenye mchezo huu akiwa na kumbukumbu nzuri ya ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya African Sports katika hatua ya 16 bora. Simba wanawaza ubingwa tu. Akizungumza na chombo cha habari nchini kuelekea mchezo wao dhidi ya Ihefu, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally amesema hivi na nukuu maneno yake: baada ya mapumziko mafupi ya siku moja, kikosi chetu kiliingia kambini Jumanne kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo wa robo fainali ya Azam Sports Federation Cup dhidi ya Ihefu. Tunaamini utakuwa mchezo mgumu kutokana na ubora wa wapinzani wetu, lakini tumejidhatiti kuibuka na ushindi kwa kuwa malengo yetu ni ubingwa, amesema Ahmed Ally. Ihefu anasemaje? Kocha Zuberi Katwila amesema hivi na nukuu maneno yake: tumeandaa timu yetu kushindana na kushinda. Tunajua ubora wa Simba, tunawaheshimu, lakini tunaamini katika ubora wa maandalizi yetu na tutapambana kufika nusu fainali, amesema kocha Zuberi Katwila. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Sportika Online TV, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.